Naomba wazee wetu bwana huko visiwani, wazee wote wenye ujuzi wa kutengeneza vyombo na vifaa hivi, fundisheni vijana wenu kazi zote wazijue, wafundisheni elimu, wapateni elimu. Unaona kwenye mambo yote anayofanya, si ndio? Mambo ya poti kuna nini? Hakuna, hatujaona hata Athumani, hatujamuona hata nani, hata Bakari, hata Rashid hatujamuona katika grupu hizo, si ndio? Tunaona watu tofauti tofauti. Haiwezekani mambo kama hayo. Mpaka lini? Mpaka lini? Amkeni wapwani, amkeni, time ni hino jamaa, mkilala shauri zenu. Chekidata wangapi wamaliza, na kuna wengine wana uwezo, kuna wengine hawana uwezo. Ushaona, tusidanganyane bwana. Na mtu kutaka kusafiri, kwanza vijana kwanza lazima mupaeni, mupae ma seaman book, Seaman's record book. Mimi nilipoanza kusafiri, mimi kwanza nilianza kusafiri nilipata seaman book. Nani alinipatia seaman book lenyewe? Nilipata kwa Marehemu Alamin, alikuwa ni harbor master. Marehemu Alamin, Captain Marehemu Alamin alikuwa harbor master, na safiri na meli za Harambee, Jogoo. Na sisi Kenya hatuna meli za kupeleka vijana wetu, sio kwenda bandari pekee yake kusoma, kuna lazima uende praktiki, uende praktiki kwenye deki ukapigwe wimbi, alafu uende meli moja unakwenda meli tofauti. Huku Sweden kuna vijana kila mwaka kama about 100 cadets, and not all of them make it up to the end of the game. This woman, she's true, what she's saying is true, and that is reality. Not everybody make it up to the end. Hizi kazi baharini, baharini, baharini hapana mchezo, kuna vilimbwanga dipu dipu, haitaki mchezo, sio kwenda kusoma kitabu peke yake. Utakula wimbi, utaliweza wimbi? Cross North Atlantic hapo, pita Biscay, pita Gibraltar, uone vilimbwanga mwanangu. Cross over Mediterranean, uangalie wimbi rafiki yangu, unafanya mchezo? Mimi mwenyewe baharia mkongwe, si ndio? Inakubidi kuna time unacheua mwanangu, unacheua. Wacha kulewa bahari, unakuwa unacheua. Hapana mchezo. Alafu kitu kingine mimi nasikitika namna gani bwana, hizi kazi bwana, hizi kazi ni zetu sisi bwana. Na kwanza kwa vijana wetu kutaka kwenda baharini bila kuwa na seaman book na kwa hamwezi kuingia kwenye system. Kwanza muwe na seaman book, mkishakuwa na seaman book kwanza hiyo mnaweza kupata madocument nini? No previous sea time record. No previous sea time record. Then they can send you to basic safety. When you go to basic safety, then you are inside the system. You are in the maritime, you are registered. Without having a seaman book, you are nowhere. So I'm working you young youths who want to be sailors. Na kwetu visiwani najua mabaharia wengi. Mabaharia wengi. Bwana mimi kwanza mimi nampigia saluti nani, namshukuru sana. Namwomba Mwenyezi Mungu Captain Marehemu Alamin, hakuna mtu yote ambaye wamtaja, and he died on service. Marehemu Captain Marehemu Alamin, nobody talk about him. He's our hero from the coast. We have to be proud of him. Captain Marehemu Alamin, he's a hero. He's a hero. That's why we cry. We say, this job, if our brother Murshid gets this job, man, I know coast people, we're going to have, the first priority is going to be women. You see what I'm saying? It's going to be we, and we need it up. We sit everybody talking from their area. We have to talk about our area. We choose leaders. What are they doing for us? What are the leaders doing for us? Asking yourself. Ask yourself, basic fundamental right. We don't get them up. If we get, for example, we get basic fundamental rights, like, education. Education not only for the rich man, even poor man can have ability to go and study. No, not many of our parents have it enough to the top, to send our children to the top-notch schools. These leaders, watoto wao hawaendi skuli za watu ndanda, wanakwenda ma top-notch school, wanapangana tayari, washajipanga. Kuna agenda hilo, blue economy hilo. Blue economy, the whole world is involved. The whole world. Na hilo bandari sio bandari jengo hapo, litakuwa litachanganya huko mwanangu, njia za kwenda Sudani, Ethiopia, mpaka Kameruni, mpaka West Africa. Kutakuwa na makasino, mamoli huko, kutakuwa na maanasa yote huko kwenye visiwa vyetu huko. Kwa hivyo naambia Wabajuni, musizanye ardhi zenu zilizobakia, mutalia machozi ya damu. Sina mengi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.